Mwishoni mwa mwaka jana, kama wote mnavyokumbuka, wakati Mheshimiwa Rais akiweka jiwe la msingi ujenzi wa jengo la ofisi yetu mpya ya takwimu kule Dodoma, aliniagiza nifuatilie kampuni ya Airtel hususan umiliki wake, kutokana na taarifa kwamba kwa kweli kulikuwa na mambo ya hovyo yamefanyika wakati wa ubinafsishaji wa TTCL, na nimpatie taarifa kabla ya mwisho wa mwaka. Nilifanya hivyo katika kutekeleza, na niliunda timu ya wataalamu 17 na tumekusanya taarifa mbalimbali, tumehoji watu wengi, na kwa hiyo kwa kweli kazi ilikuwa kubwa. Na baadaye nilimwomba Mheshimiwa Rais akakubali kuniongezea siku 10 ambazo zilikwisha jana. Kwa hiyo leo tarehe 11 nimeleta taarifa rasmi ya kazi aliyonituma. Napenda niwaambie Watanzania kwamba mchakato ambao tumefanya na uchambuzi umebainisha wazi wazi kwamba ubinafsishaji wa shirika letu la TTCL ambalo kabla ya kubinafsishwa lilikuwa linapata faida ulifanyika hovyo hovyo. Sheria, kanuni na taratibu nyingi zilivunjwa na hata maagizo ya baraza la mawaziri hayakuzingatiwa. Sasa nimewasilisha taarifa kwa Mheshimiwa Rais, na kwa kifupi ni kwamba sisi tumeamua huyu mbia wetu wa sasa ambaye Airtel serikali inamiliki asilimia 40, yeye anamiliki asilimia 60. Yeye mwenyewe ili shirika limekuwa linabadilishwa majina mara nyingi. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba ni vizuri, na bahati njema sana yeye mwenyewe ameomba. Yeye mwenyewe Airtel ameniandikia barua akaomba tuzungumze. Kwa hiyo tumefanya uamuzi na nitaielekeza sasa timu yangu ianze mazungumzo rasmi na Airtel. Lakini niwaambie Watanzania, yale ambayo tumeona ni machafu sana. Ni mambo ya hovyo kabisa. Nchi yetu kwa kifupi tuliingizwa mkenge. Ni pesa nyingi sana ambazo zimepotea, na kwa hiyo sisi katika majadiliano haya lengo letu itakuwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata haki yao. Lakini kwa kuwa walao ni mbia mwenza, sisi tuna asilimia 40, tuliona si busara tuchukue hatua za kisheria za kunyang'anya hiyo kampuni au kuitaifisha. Kwa hiyo tunatarajia kwamba na yeye atakuja kwenye meza ya mazungumzo kwa nia njema kwamba anafanya biashara yake hapa na kwamba ananufaika, na bila shaka tutaelewana ili tupate mwafaka ambao Watanzania wanapata na yeye anapata.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nimepokea kanuni hizi na nitawasilisha kwake. Kama ambavyo aliagiza kwamba kufikia Ijumaa ziwe zimekamilika, basi nashukuru kwamba zimekamilika hata kabla ya wakati wenyewe. Lakini jambo jema zaidi ni kwamba sasa wizara imeshajikamilisha kwa ajili ya kuweza kutekeleza majukumu yake, kwa sababu sheria ipo na kanuni ndio hizi zimekamilika. Kwa hiyo wizara sasa ina kila sababu ya kuanza kutekeleza yale ambayo kisheria wanapaswa kuyatekeleza.
Mheshimiwa Rais alinikabidhi kazi ya kuhakikisha kwamba kanuni za sheria ya madini ziwe zimesainiwa na ziwe zimekamilika. Kazi hiyo tumeikamilisha jana usiku, na usiku kucha watu wa mpiga chapa mkuu wa serikali wamehakikisha tunatoa nakala hizi. Kwa siku ile ya Jumatatu na siku ya Jumanne kazi ilifanyika, kanuni zimekamilika, zimesainiwa, zimechapwa katika gazeti la serikali, na kwa maana hiyo Awamu ya taratibu za kisheria ili sheria iweze kufanya kazi imekamilika kwa sababu sasa kanuni zipo. Mheshimiwa Rais alitupa mpaka Ijumaa tuwe tumekamilisha kazi hii. Lakini mimi nipende kuwashukuru manaibu waziri wa Wizara ya Madini, Mheshimiwa Nyongo, Mheshimiwa Biteko, lakini na Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini Profesa Simon Msanjila kwa kushirikiana na mimi kuikamilisha kazi hii kama tulivyoagizwa na Mheshimiwa Rais mapema na kuhakikisha kwamba zinasainiwa na kuletwa hapa. Kwa hiyo tunamkabidhi Chief Secretary nakala 20 za kanuni hizi ili azifikishe kwa Mheshimiwa Rais na kwa watu wengine ambao wamekabidhiwa majukumu haya.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa msukumo wake mkubwa kwenye sekta hii ya madini, na sisi tunatamani sana, kama nilivyosema siku ile, Mheshimiwa Rais asitukumbushe tena, tuanze kuyaona mambo kabla ya yeye kuona, ili kusudi tumrahisishie kazi yake, na ndio maana tupo kama wasaidizi wake kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda vizuri. Nitoe wito tu kwa Watanzania wote kwamba sisi tumepewa jukumu la kusimamia rasilimali za nchi hii kwanza, ili ziweze kuwanufaisha Watanzania wote. Tumepata sasa tool muhimu sana ya kanuni hizi. Sasa tukutane site kwa ajili ya kazi.
Kuwepo kwa kanuni ilikuwa ni kikwazo kikubwa katika tuseme sekta ya madini, na kwa sababu sasa hivi kanuni zimekamilika, nafikiri sasa hata wadau wote ambao wanajishughulisha katika shughuli zote za madini sasa wamepata mwongozo sahihi, watafata sheria inavyostahili. Na kwa kweli nimefurahi sana na nimshukuru katibu kiongozi kwa kutupokea vizuri, na nipende tu kusema kwamba sasa kazi inaanza na tutaendelea kufuata maagizo ya Mheshimiwa Rais anavyotuelekeza, sera inavyosema na sheria inavyosema, lakini kwa Watanzania wote sasa tuko tayari kuhakikisha kwamba sekta ya madini inaleta mchango mkubwa katika uchumi wa nchi yetu.